Habari, karibu tena kwenye channel yetu ya Language Crush Swahili. Na kama u mgeni hapa, basi nakukaribisha ungane nasi tujifunze Kiswahili pamoja. Katika kipindi chetu cha leo, tutajifunza jinsi ya kuelezea hali zetu za kihisia katika maisha yetu ya kila siku. Ni muhimu kujua jinsi ya kuelezea hali yako na hisia zako kwa kuwa ni sehemu ya mwingiliano wetu wa kila siku. Tutachambua hali ya furaha, huzuni, aibu, wivu, huruma, hasira, wasiwasi, uchovu, ucheshi na mizaha. Hebu tuanze sasa. Furaha ni hali ya kujisikia vizuri na kutosheka na maisha. Furaha inaweza kutokana na mambo madogo kama kushinda katika mchezo, kupita mtihani, kukula chakula kizuri, kuungana na marafiki au kufanikiwa kwa malengo yako. Unaweza kuhisi furaha unaposafiri kwenda nchi ambayo umetamani kuenda kwa muda mrefu. Vile vile, wewe kama mwanafunzi wa Kiswahili, utakuwa na furaha utakapojua kuzungumza Kiswahili kwa ustadi. Mfano wa matumizi wa furaha ni: leo ninajihisi furaha sana kwa sababu nimepata kazi mpya. Huzuni ni hali ya kutokuwa na furaha. Hali hii inajitokeza wakati tunakumbwa na matukio mabaya au tunapopoteza kitu tunachokipenda. Unaweza kukuwa na huzuni pia unapokuwa mgonjwa au unapokosa kutimiza malengo yako. Mfano wa matumizi wa huzuni katika sentensi ni: nina huzuni sana kwa kuwa nimempoteza rafiki yangu. Aibu ni hali ya kuogopa kufanya au kusema kitu kwa sababu unafikiri watu wengine watakuhukumu. Unaweza kuhisi aibu unapofanya makosa mbele ya watu. Kwa mfano, unaweza kuhisi aibu unapoanguka mbele ya watu. Kawaida, watu wengine hawawezi kuzungumza mbele ya umati kwa sababu wana aibu. Aibu pia inaweza kujitokeza wakati tunajihisi kushindwa kutimiza malengo yetu au tunapokosa kufanya vizuri katika shughuli fulani. Mfano wa matumizi ya aibu katika sentensi ni: nahisi aibu sana kwa sababu sikufanya vizuri katika mtihani wangu. Huruma ni hisia ya upole inayotokana na kuelewa hali ngumu au shida za wengine. Unaweza kuhisi huruma rafiki yako anapokutwa na hali ngumu na kuamua kumsaidia kwa vile vyovyote unavyoweza. Mfano wa matumizi ya huruma katika sentensi ni: askari aliwahurumia watoto wagonjwa. Hasira ni hisia yenye nguvu inayojitokeza wakati tunakutana na kitu kinachotukera au kutuvunja moyo. Mara nyingi inasababisha mabadiliko katika mwili kama vile kupiga moyo kwa kasi, kutetemeka au kuongezeka kwa joto mwilini. Hasira inaweza kuwa na sababu nyingi kama vile kushindwa kupata haki, kutokuwa na haki au kukwama kwa malengo yetu. Unaweza kuwa na hasira wakati mtu anakuudhi au wakati mambo hayaendi kama ulivyoyapanga. Mfano wa matumizi ya hasira katika sentensi ni: mwanariadha alihisi hasira sana kwa sababu alikuja katika nafasi ya nne. Wasiwasi ni hali ya kuhisi hofu au kutokuwa na amani kuhusu mambo yanayoweza kutokea. Unaweza kukuwa na wasiwasi kuhusu kazi yako, matokeo ya mtihani, afya yako au maisha yako kwa kijumla. Unaweza kukuwa na wasiwasi unapokosa uhakika katika unayoyafanya au katika mahusiano yako na watu wengine. Mfano mwingine ni wakati wa korona watu waliishi na wasiwasi sana kwa sababu waliogopa kuambukizwa na korona. Mfano wa matumizi wa wasiwasi katika sentensi ni nahisi wasiwasi kuhusu mtihani ujao. Wivu ni hali ya kuhisi kwamba unapungukiwa na kitu ambacho mwingine anacho. Au unajisikia kuguswa na mafanikio ya wengine. Unaweza kuhisi wivu jirani yako anaponunua gari jipya ilhali wewe hauna. Mfano wa matumizi ya wivu katika sentensi ni ninajisikia wivu kidogo kwa sababu kaka yangu ameanza kazi nzuri wakati mimi bado natafuta nafasi ya kazi. Lakini nitajitahidi kuelewa kuwa kila mtu ana wakati wake. Uchovu ni hali ya kupoteza nguvu au kupungua kwa nishati. Unaweza kuhisi uchovu kutokana na kazi nyingi, mazoezi au msongo wa mawazo. Ukiwa umechoka, kawaida utataka kukua katika hali ya kupumzika na hali ya utulivu. Mara nyingine, unaweza kuhisi usingizi ukiwa na uchovu mwingi. Mfano wa matumizi wa uchovu katika sentensi ni ninahisi uchovu sana kwa sababu nimefanya kazi nyingi bila kupumzika. Maneno mengine yanayoweza kutumika kuelezea hali ni ucheshi na mizaha. Ikiwa unanichekesha nitasema una ucheshi. Ikiwa una mchezo mingi basi nitasema una mizaha. Haya ni baadhi ya maneno yanayoweza kutumika katika mazungumzo yetu na mahusiano yetu ya kila siku kuelezea hali yetu. Je, unahisi aje sasa hivi? Toa maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya maoni. Ni hayo tu kwa kipindi chetu cha leo. Natumai mtarudi tena kwenye chaneli yetu tujifunze Kiswahili pamoja. Shukrani.